Mtazamaji hujambo, moja kwa moja kutoka station ya Mpanda mkoani Katavi. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV. Mtazamaji, shirika la Reli Tanzania TRC limeanza utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya ujenzi wa reli kwa kipande cha zaidi ya kilomita 100 kinachotoka hapa stendi hii ama station hii ya Mpanda kuelekea Karema, mahali ambapo mtazamaji pataongeza chachu ya uingiwaji wa mizigo inayotoka Kongo na hata kuingia Kongo. Mtazamaji, karibu sana. Mtazamaji, tayari serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 60 kama fedha za awali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kipande cha reli chenye urefu wa kilomita 126 kinachoanzia Mpanda stesheni kuelekea Karema, mahali ambapo panajengwa bandari kubwa na ya kisasa. Tayari serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imekwishatoa fedha takriban bilioni 47 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa bandari hii ya Karema, ambapo itakuwa ikipokea mizigo kutoka mataifa yaliyopo katika ukanda wa nchi za SADC. Mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akiwa na wahandisi kutoka TRC wakafika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi kwa ajili ya kuelezea ujenzi wa mradi huo.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli oye!
Kutokana na umuhimu wa mradi huu ambao utasaidia kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa bize katika uingizwaji na utoaji wa mizigo katika bandari hiyo, mkuu wa mkoa wa Katavi anatumia nafasi hiyo kuelezea umuhimu wake na fursa zitakazopatikana kwa taifa, ikiwemo uwezo wa kufanya biashara na taifa la Kongo na mataifa ya jirani.
Ni jambo kubwa, ni uchumi. Tunapozungumzia uchumi, kwa sababu tunajenga hii reli ambayo itasaidia sana, kwanza kusafirisha mizigo kwa siku chache. Kwa mfano, ukitoa mizigo bandari ya Dar es Salaam ukaileta mpaka Karema ni ndani ya siku moja na nusu mpaka siku mbili. Na kuitoa pale unatumia masaa kama 10, masaa 9 mpaka 10 kufikisha Kalemie upande wa DRC ambayo ni jimbo la Tanganyika. Lakini ukifika kule wenzetu pia wana reli, lakini pia wana barabara. Maana yake ni kwamba tunakwenda kurahisisha usafirishaji wa mizigo ya kwenda nje ya nchi, hasa nchi za SADC upande wa Congo DRC.
Ya leo tutapita hapa, nimekuja na timu yote ya TRC, lakini vile vile na washauri wetu. Tuna mkurugenzi wa miundombinu, lakini kama nilivyowatambulisha mainjinia wetu, lakini vile vile tuna wataalamu consultants wetu ambao walitengeneza hiyo alignment, na tuna wenzetu ambao wanafanya ukarabati wa reli ya MGR ya kati kuja mpaka Tabora. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kuangalia ili tuje tukubaliane kwamba approach yake itakuwaje.
Na kisha safari ikaendelea ambapo tukafika station ya Mpanda na kufika maeneo ambayo reli hii itaanzia kujengwa hadi Karema. Kabla ya kuendelea na safari, mkurugenzi mkuu wa TRC na mkuu wa wilaya Tanganyika wakapata nafasi ya kuwasalimia wananchi waliokuwa wakisubiri usafiri wa treni katika stesheni yetu ya Mpanda, ambapo mkurugenzi mkuu wa TRC akawaelezea mpango uliopo ambao ni ujenzi wa jengo la kupumzikia abiria katika stesheni hii ya Mpanda, pia ghala la kuhifadhia chakula kwa ajili ya mizigo ya wateja wetu.
Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna mambo ya chakula hapo. Mwaka jana tulifanya kazi kubwa sana baada ya kuona kwamba kuna vyakula vingi vinarundikwa hapa. Mwaka jana nafikiri tulisomba zaidi ya mabehewa 480. Ni kitu ambacho katika miaka mitano ambayo nimekuwa kiongozi sijawahi kuona kitu kama hicho. Lakini hata mwaka huu tumejipanga hivyo hivyo. Kwa wafanyabiashara au wakulima wa huku, muwe na amani. Tutaweka utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba mazao yote mnaokusanya hapa yanafika sehemu mnakoenda kuuza. Na sio tu kwa sababu ya kwenu nyinyi, lakini tunajua vile vile kunapokuwa na upungufu kanda ya ziwa huko, bei ya vyakula vinaenda juu sana. Kwa hiyo tusingependa jambo hilo litokee. Kwa hiyo tungeomba pamoja na mapungufu mnayoyaona tutayafanyia kazi, na tunajua na station master wetu hapa kila wakati analeta hiyo kitu. Kwa hiyo kuongeza mabehewa ya abiria, lakini vile tutakuwa na upendeleo maalum. Ikibidi baadhi ya treni ambazo zinatoka Kigoma zije huku kuchukua mzigo kupeleka Shinyanga, Mwanza na sehemu zingine, tutafanya hivyo kama tulivyofanya mwaka jana.
Mtazamaji, baadhi ya wananchi wakapata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu ujio wa mradi huu wa ujenzi wa reli kipande cha Mpanda Karema.
Sasa labda tumeahidiwa tu au kweli itakuwa ni swala endelevu ambalo litakuwa lina kasi kubwa sana. Basi kama litakuwa lina kasi kubwa sana, Cha kumwombea sana ni umri mzuri na maisha mema na kazi njema kwa rais wetu Magufuli.
Shukuru sana kwa ujio wa ujenzi wa reli hii ya Mpanda. Kwani mimi kama mkazi wa mtaa wa jirani wa mtaa wa Msasani, kwa jambo hili mimi nafarijika nalo sana.
Kwa kweli nimefurahia na hili jambo la kuhusu ujenzi wa reli.
Safi kabisa.
Na mimi naamini kwamba vijana wetu watapata ajira, tutapata manufaa kutumia mambo haya. Nashukuru sana.
Naam mtazamaji, taarifa yetu ya habari bado inaendelea. Nikiwa hapa katika eneo la stesheni, wananchi wametuelewa. Sikiliza TRC. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli. Hakika hakika Dr. John Pombe Magufuli hoye. Hii ni TRC Reli TV. Habari bado inaendelea. Na kisha safari kuendelea, ambapo kila walipokuwa njiani, msafara huu ukiongozwa na mkuu wa wilaya ya Tanganyika uliweza kusimama katika baadhi ya vijiji ambapo reli hii itapita na kuzungumza na wananchi kuelezea umuhimu wa mradi huu ambao rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ameuleta kwa Watanzania.
Kwa sisi tunatekeleza hilo. Kwa hiyo tunatekeleza kwa awamu mbili. Utapita ujenzi wa standard gauge, lakini kwa sasa hivi tutajenga tuta la kutoka Mpanda mpaka Karema, tutajenga tuta la kubeba standard gauge, yani reli ya kisasa. Tutakapojenga sasa kuunganisha Kaliua kuja Mpanda, tutabadilisha huku, tutaweka reli pana sasa ile ambayo itabeba standard gauge na kuweka umeme.
Baada ya safari ya umbali wa kilomita 126 kutoka Mpanda mjini, hatimaye tunafika Karema, mahali ambapo panajengwa bandari kubwa na ya kisasa ambayo itasaidia kurahisisha mwingiliano wa kibiashara baina ya taifa letu la Tanzania na mataifa jirani.
Dhumuni kubwa sana la huu msafara ni kuainisha, kulikuwa na maagizo ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Rais mwaka jana alipokuja kutembelea maeneo ya Katavi, na agizo mojawapo lililotolewa ni ujenzi wa reli ya kutoka Mpanda kuja Karema. Sasa baada ya hayo maagizo, maana yake sisi kama taasisi ya serikali tunajipanga kwa ajili ya utekelezaji. Lakini vile Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kama mwezi mmoja uliopita, alikuja kuweka jiwe la msingi hapa. Hii unayoiona hii ni bandari ya Karema. Itakuwa ni bandari kubwa sana. Huu mradi unagharimu zaidi ya bilioni 47. Kwa hiyo itakuwa ni bandari kubwa ambayo itakuwa inatumiwa na watu wa kwenda Kongo. Kwa hiyo sisi uji wetu huu nafikiri tumeanzia Mpanda, tumepita kwenye alignment ambao reli yetu tunategemea itapita ya standard gauge. Lakini hata ujenzi wetu tutajenga kwenye tuta hilo la standard gauge tutakapoweka, kwa sababu ya kupata connection na Mpanda Kaliua, tutaweka reli ambayo itaweza kutembea kutoka Karema mpaka Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Muhando amesema kuwa bandari hii na ujio wa reli utasaidia kufungua fursa nyingi katika nchi za SADC.
Kwa siku ya leo pia nimeambatana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania, ndugu yangu Masanja Kadogosa. Tangu asubuhi tumekuwa naye, ikiwa ni katika sehemu ya utekelezaji wa maagizo na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuunganisha hii bandari na miundombinu mingine ikiwemo reli. Na leo tangu asubuhi kwa pamoja tumeshiriki kwa ajili ya kuangalia maeneo ambapo reli itapita, itajengwa hadi kufika katika hii bandari ya Karema. Kwa maana sasa kutakuwa na kiunganishi cha usafiri wa reli na usafiri wa bandari kwa ajili ya kusafirishia bidhaa na mizigo mbalimbali kwenda nchi jirani ya Kongo. Haya ni mageuzi makubwa na yatabaki katika historia ya nchi yetu, kwamba sasa tunakwenda kufungua biashara kubwa kabisa na tija ambayo itapatikana kwa taifa letu tunaamini itakuwa ni kubwa sana.
Mtazamaji, hivi tunavyozungumza ujenzi wa bandari ya Karema unakwenda kwa kasi kama unavyoshuhudia, na sasa ni zamu ya shirika la reli Tanzania TRC kuanza ujenzi wa reli kutoka Mpanda mjini kuja hapa Karema, ambapo meli zitavuka kutoka hapa Karema na kwenda Kalemie nchini Kongo. Hakika mtazamaji, Tanzania yetu inakwenda kufunguka. Nipo kando kando mwa ziwa Tanganyika, mahali ambapo ujenzi wa bandari unaendelea kwa sasa, ujenzi ambao umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 47. Lakini kwa sasa pia TRC kama ambavyo nimekuambia, fedha za kuanzia kwa ajili ya ujenzi wa reli Kipande chenye urefu wa kilomita 126 kutoka Mpanda kuja hapa Karema kikizidi kuwa katika mchakato mzuri. Hakika mtazamaji, Ziwa Tanganyika sasa linakwenda kuwa bize kwa mizigo kutoka bandari ya Karema hapa kwenda Kalemie Kongo. Na tunaambiwa kwamba kwa boti yenye kasi ni masaa 2.5 tu, na kwa meli zile kubwa ni masaa 9. Hakika huyu ndio Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Beni Mwanantala nikiripoti kutoka hapa Karema, mahali ambapo panajengwa bandari mpya kabisa ya kisasa. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.